Ni ripoti kutokea hapa Millennium Tower Makumbusho jijini Dar es Salaam katika ajali ya lifti ambayo iliripotiwa mapema leo asubuhi majira ya saa 4 ambayo imepelekea majeruhi 7 ambao wamefikishwa katika hospitali ya Kairuki kwa ajili ya matibabu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wasimamizi wa jengo hili la Millennium Tower, lakini pia kufahamu kitu gani ambacho kimeendelea, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutoka hapa Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo Lax.
Kwa hatua za awali zinaonyesha kwamba lifti imeporomoka kutoka floor si chini ya floor karibu ya 10 kwenda 14. Maana yake sasa taarifa nzuri ya kitaalamu tutaipata. Lakini pamoja na hayo, nitoe tu maagizo kwa vyombo vile ambavyo vinahusika kuhakikisha kwanza kunakuwa kuna uchunguzi wa kina, lakini mbili, wamiliki wa majengo haya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhusiana na madhubuti wa lifti zao, kwa sababu Dar es Salaam majengo mengi ni marefu na ni majengo ambayo upandaji wake unahitaji lifti. Kama lifti hizi zinaanza kuwa na dosari, tayari kitakuwa ni kitu kimoja cha hatari, si tu kwa watu wa ndani, lakini hata kwa watu wengine wa nje ambao wanatamani kufika katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo, kama ikibainika kwamba huyu bwana alikushapata notice kuhusiana na kukarabati lifti yake, lakini yeye akaendelea kuitumia pasipo kukarabati, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na masuala mengine yote yanayohusiana na sheria zinazohusiana na uendeshaji wa shughuli zake kwa ujumla wake. Na nitoe rai kwa wamiliki wengine wote wa majengo makubwa haya kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanafanya ukaguzi wa kina, lakini fire wanafanya pia ukaguzi wa kina, na wazitumie taarifa hizi ambazo watu wa fire wanazitoa ili kuhakikisha kwamba lifti pamoja na majengo yao kwa ujumla yanakuwa nadhifu. Muda sio mrefu nitatoa mwelekeo kuhusiana na jiji letu la Dar es Salaam kwa upana wake, namna ambavyo tunatamani liwe, lakini vile vile namna ambavyo tunatamani katika huduma tu kwa ujumla ziwe. Kwa hiyo itakapofika hatua hiyo, ndugu waandishi wa habari, tutaitana ili angalau tuweze kuzungumza haya kwa kirefu. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatamani dosari katika jiji hili, jiji ambalo linapokea watu wengi, ni jiji la kibiashara, lakini zaidi ni jiji ambalo limekushafungua milango yake mingi kuunganisha na mataifa mengine. Kwa dosari kama hizi ni dosari ambazo zinaweza zikapoteza ule umaarufu au ile ari alionayo Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba jiji hili linaendelea kufunguka. Kwa niendelee pia na ninyi waandishi wa habari kwa mabalozi wakubwa sasa kwa wamiliki wengine wote kuhakikisha wanafuata taratibu na sheria zote ambazo zinahusiana na masuala ya matengenezo ama installation kwa ujumla ya malifti haya, ili yasiweze kusababisha maafa au majeruhi yanayoweza kuleta hasara kubwa kwa taifa letu.